Yanga ndio hiki ambacho anakuja kukifanya kwake, uone kama kinamharibia
Yaani ujue cha kwanza ukishaambiwa inaitwa propaganda, maana yake unaangalia athari. Yaani kuna kitu kimoja unaangalia, mfano mimi leo hii Diamond ananiambia nenda kanitukane. Nenda kanitukane, jifanye kama umeondoka Wasafi. Naenda. Mimi siangalia yaani mimi siangalia athari kwa wale watakaonitukana mashabiki. Mimi naangalia kwanza faida ya kile kitu nitakachokifanya. Afu madhali Diamond mimi nenda kaniruhusu, maana yake kwamba bado nitakuwa na nafasi naye kuzungumza tu vizuri tu. Tena nitakunya kweli huku. Nitashinda, nitakunya kweli. Sababu mimi si niko na peace huku. Hamna taabu. Kwa nyinyi huku mtajua na yenyewe. Mimi niko peace huku. Na mimi nitazima vipi haya ili kuwapoza nyinyi mashabiki? Kuna siku tutayapoza tena. Nimekaa na president. Atu fala sasa shughuli imeisha. Sisi hiyo sio Tanzania kama unavyoona kuku sisi. Yaani sisi nafikiri tumetengenezwa kama unavyoona. Yaani sisi wachache sana ambao ni likao la tafakarun. Ni watu wenye kufikiri wachache sana. Na ndio maana katika hivi vitu viwili havifanani. Ndio maana ilmu Mungu ameiumba ipo. Ila ufahamu ni jambo ambalo Mungu ampi kila mtu. Ni jambo ambalo Mungu anamruzuku. Ndio maana tunasemaga Rabbi zidna ilman. Ni Mungu nizidishie elimu, warzuqni fahman. Na unijalie. Umefahamu? Na uniruzuku nini?
ufahamu.
Kwa jambo la kuruzukiwa kama kuna utajiri hivi, sio kila mtu anakuwa nao. Kwa sasa
Fantashi wa Mungu.
sisi Watanzania wengi kituangalia kitu ambacho Mungu ametunyima ufahamu. Ndio maana tunaweza leo hii hapa mfano tu, sitaki kuingia ukasikia labda watu mfano watu wanaamika umeme, pa umeme, si ndio? Afapo hapo akatokea mtu zingine akatiziwa watu wa Bakana, yaani watu wa Nasa Temeke, watu wanasau wanadini watu wa Nasa Temeke.
Ilikuwaje?
Kweli sio kweli? Watu washama kabisa huko.
Madadala.
Kwa sababu sio watu, ni wachache sana ambao ni wanaweza kusema akaona kama hichi kitu mtu yaani Mungu akupi shekhe. Yeye mpaka karibu naye Mungu.
Diamond na Bididi ile wote. Yaani mtu anahadisia kama alikuwepo.
Kuna mambo ya msingi hapo. Sasa mpaka ghetto tena na baba kuna watu wengine wakachukulia tena mfano kama kina Lukamba wakatengeneza mpaka nyimbo na nyimbo ikatengeneza nyimbo kadiri tena. Ushafahamu vizuri?
Mkitamaki siku zimeisha.
Kwa hiyo sasa ukishasomea propaganda unakuwa unajua watu unaodili nao ni wa namna gani. Kwa lengo ni kuhamisha goli. Goli silipo mashariki tunapeleka magharibi.
Huko anacheza tu magoli.
Kwa watu wanatoka sasa mashariki na magharibi. Kwa watakutukana. Sasa siku mlitoa magharibi mnaweka kaskazini. Na ushafahamu vizuri, shughuli imeisha. Sio vizuri? Kana kumbuka mwanzo tena anakuja Manara pale Yanga. Watu sio mgawanyiko. Sio wa nini wewe? Au wa nini kuna wengine ambao wakaanza kumwambia wewe tukisikiliza wewe mwache wewe mtu uko poa huyu Yanga zamani huyo. Ushafahamu vizuri? Ndio sisi tuko namna hiyo. Yaani sio wote ambao Mungu akatujalia tuna ufahamu. Tuna elimu tunazo. Watu wengi wamesoma. Ufahamu shekhe ndio mtihani. Yaani mtu, na ndio maana ufahamu kuna kama ni mtihani. Ndio maana hata kwenye mfano kwenye dini sisi ya Kiislamu Mungu kuna mlango umefunguliwa nini wa nini wa itirafu. Yaani watu kupishana. Kwa sababu anajua kabisa kwamba anaweza akasema jambo mtume wake, lakini mapokeo yakawa tofauti kwa sababu kila mtu anafahamu wake. Shona bwana ndio maana bana ndio maana tikisa ushafahamu vizuri.
Chuma kasema kidole cha shada kisima.
Ndio kuna wale maswahaba ambao waliambiwa bana nendeni mkifika nendeni mpaka kwenye mji fulani alasiri mkaswalie.
Huko.
Yaani nendeni mpaka kwenye mji fulani. Nafikiri kufika njiani ikadhiniwa adhana. Baadhi wakasema sisi tunaswali hapa. Wengine mtume akasema mpaka twende kule. Kwa wengine wakaenda wakaswalia kule alasiri, wengine wakaswalia njiani. Kule kama mtume akamwambia wote mko sawa. Unafahamu vizuri? Kwa sababu wale wa kule wa njiani wamefuata ile Mungu anavyotaka.
Ufahamu.
Adhana imeadhiniwa hapo.
Upige nyingi.
Wale wa kule wamefuata maagizo ya mtume kwamba nendeni. Ushafahamu vizuri? Kwa sasa mapokeo ndio tuko hivyo. Kwa sasa sisi na mapokeo ndio ufahamu Mungu ndani yake. Sasa sisi ukiangalia 90% katika 100 wa Tanzania wengi, sangine wenye ufahamu basi waweza kawa sangine wana wachache. Tulobaki wote 0.0. Ndio maana mtu anaweza akaacha jambo la msingi kwa upumbavu tu mtu akaletewa. Ushafahamu vizuri? Yes.
Kama kawa kwa pumbavu tu ukaletewa. Jambo la msingi mtu mwingine analipigania. Jambo la msingi. Wako namba na hawa wameshikilia hapa. Usipate na tabu hao. Baya, njoo na niliwe Harmonize, nenda kanisani. Basi hiyo kanisani tu ikawa mada huko. Watu wakasema msingi, Harmonize ipo kanisani, kasha kusoma Uislamu. Shughuli imeisha.
Mara mashehe hao wametoka wameibuka.
Salamu alaikum. Wewe Harmonize. Unaona sasa kuna vitu vya msingi ambavyo kwa hiyo sasa hii inaitwa maana propaganda. Na ndio maana hata kwenye mpira hiyo propaganda imeingizwa. Ukiona kwa sababu hakuna wiki mbaya ilikuwa kwa Yanga kama wiki ile waliofunga goli 3. Ile wiki kama unaiacha iende hivi hivi, mambo yote yanaharibika. Mambo yote yanaharibika shekhe, haukai sawa.
Naharibika huko sikia vikao, mara kocha kugoma kwenda, watu wanalia,
Yaani mambo yote yanaharibika sababu ukiacha hivi sababu si mnataniwa, mashambulio, mambo yote yanaharibika. Kwa hiyo ili uweze kurudi kwenye nafasi yako lazima ndio ito propaganda hiyo.
pressure Yanga wamehama uwanja.
Tengeneza kitu ambacho kitaondoa ili muweze kukaa. Ndio mpaka sasa hivi ukiangalia unaonaje? Wameleta kwa sasa kutoka Chamazi kuja KMC, hii ni propaganda ambayo yani
Na ndo story sasa hivi kwamba watu wanaambia njooni ghetto.
mwana mzuri. Nashukuru, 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 nashukuru. Kwa shamba mzuri hapo. Kwa hiyo inakuwa ni story. Kwa hiyo jifikirie.
Na leo Ali alikuwepo KMC
Sina kwambia jifikirie toka siku ile Yanga ilipofungwa. Story ngapi zimekuja za Yanga hapa?
mingi sana.
Kwanza zimeitwa ile sijui
Gamondi kufukuzwa.
Gamondi kufukuzwa. Kikao Serena. Haya, imeletwa uwanja Kwama, Haji Manara wengine na niliu.
Uwanja kwa Haji Manara haongei na Engineer Hersi.
Kwa ni wao tu. Kwa hiyo sasa story 4, sijui 6 zote. Ukafuatilia story moja ya Tabora bao 3. Ishapita dakika 90. Lakini sasa ukiacha ile ndio inapoteza timing. Hata ubingwa unakuwa uchukui. Kwa sababu watu hapa wataanza timu yako mbovu ina wazee. Kuona kweli mwingine unaona au ina wazee kweli. Yaani unachanganyikiwa. Mwalimu yeye unaweza kumtimua mwalimu pasipo kupenda, kumbe kutokana na pressure ambayo unafanyaje?
Uliopewa.
Kwa sababu ukiwa ushakuwa mkubwa unajua kuhandle pressure. Si wanakuleta pressure hii, wanaizima hivi na wanaleta hivi. Kwa sababu sasa story sio mpaka Ahmed Ally ameingia kwenye mfumo Ahmed Ally. Na jana kachangia uwanja. Wakija huku ndo ghetto. Umeona vizuri kashasahau ya nini ya Tabora. Upo vizuri hapo. Ndio propaganda ndugu wangu.
Bwana Ricardo, shukrani.
Asante sana. Kuna timu, kuna Baka ya 2011 hiyo Baka. Hiyo Baka ilikuwa ni ya moto kwenye Champions League. Lakini 2011 kuanzia 2011 sikosei na 12. Misimu mbili mfululizo. Kuna timu inaitwa Rubin Kazan ilikuwa inaitwa ya huko Urusi sijui. Ndio timu pekee iliyofunga Barcelona kwenye Champions League.
Licha ya ubora wao.
Msimu huo nakwambia. Ilikuwa timu ndogo tena Baka ni ya moto na alikufa Barcelona. Yeye akina Xavi, Messi, Nesta again. Xavi, Messi, Nesta again, Messi again. Unajua ile walikufa kwa Rubin Kazan. Kwa sababu gani? Football unacheza mechi 50 na kitu. Sababu kwenye ligi 30. Kwenye FA mechi ngapi si FA? Maana inaanza moja moja huku.
Wanaanza kwenye 16, wao wanaanza 16 bora.
Sita bora au 32 anaanza 32 kuna sita bora, robo finali, nusu finali, finali, mechi tano.
32 wanaanza. 5.
Kwa 35. Champions League kwa unaanza ukianza raundi ya kwanza kwa mechi 4. Make 39 hizo.
Sita za kwenye makundi.
6 kwenye makundi 45. Ukiingia mfano robo finali mechi 2, mechi 46, si ndio?
47. 47 makundi.
47 Ngao mechi 2 mfano umecheza 40 na ngapi? 49.
Ngao sasa hivi ni mechi 4.
Mechi 4 ngao.
So unacheza mechi ya kwanza, ukishinda na mechi ya pili, sawa.
Sina mechi 2 49 hizo, si ndio?
Bado Mapinduzi.
Mapinduzi Cup unakwenda humo. Kwa hiyo una mechi takriban inafika kama 54 ama 55. Mechi 50 ngapi? 4 55. Hivi wewe unategemea mechi zote za 54 55 ushinda yetu. Hata ukisikia mtu kawa amekuwa bingwa bila kufungwa kwenye ligi, basi mwangalia Champions League kwa manundu kibao. Hiyo Arsenal na CFF 2004 kachukua Premier League bila kufungwa. Kwanza is a draw kama fundi seremala. Ayo madraw ambayo aliotoa Arsenal. Usema mzuri.
Kwa Yanga hicho sio uwanja.
Hicho sio uwanja. Hicho tu kwamba lazima wapitie hichi kitu kwa sababu Yanga ukiangalia msimu huu toka kwenye pre-season walikuwa na matokeo mazuri mpaka wanakuja kufungwa na Azam. Yaani ile kasi yao walioanza nayo. Na ukiangalia kimfululizo kuanzia kwenye ngao labda tuhesabie mpaka kwenye ligi wamecheza michezo 12 Yanga 12 ndio wamekuja kufungwa miwili.
Kwa katika mchezo 12 umeshinda 10, umefungwa miwili. Ni kitu ambacho cha kawaida kwenye football. Ila sasa mpira wetu una mambo yake. Kusema nzuri eh? Hello. Nakungoja. Haya. Mpira wetu una mambo yake. Kwa haya mambo yake mpira wetu ulivyo, kwenye wanafahamu sangine labda wamekutana na kitu gani. Kwa sababu mpira Tanzania sometimes timu haifungwi au haishindi tu, yani haishindi tu labda ukajua labda football. Wenyewe wanafahamu je kwamba kuna ziada. Shamba nzuri, ndio maana muda mwingine sangine walichokikimbia wao ndicho ambacho walichokimbia Simba mwanzo.